Watu, nataka mchungaji atuombee. Nataka tutulie ndio mchungaji atuombee tafadhali.
Tulia.
Hapo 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 hapo, kai. Tulie bwana.
Wambogo.
Watu wa Rakasa leo ni wana bodaboda Kahawa Wendani, tuko na operation ya kuombea kijiji chetu cha kazi. Tunawaalika wote ambao mnapita, ambao mnaishi area hii, muungane nasi kwa ajili ya kuweka wake area yetu tunayofanyia kazi. Area hii kumekuwa na mikosi mingi, kumekuwa na maajali, kumekuwa na watu kufa, kumekuwa na mambo aina tofauti. So siku ya leo tumepewa assignment ambayo ni moja tu, ni ya maombi. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 inasema kwa jambo lolote tuweke kwa maombi na yanawezekana. So siku ya leo tuko na ibada ya maombi ya watu wa motorbike. So nataka nialike pastors tuweke wake na tuombe. Pastor Marion, karibu kwa ajili ya haya maombi na tuanointe area hii. Tunataka tufunge malango maovu yaliyofunguliwa kutesa wendani, na tufungue wendani watu kuingia. Hii lami mahali ilifika, tunaifungulisha pia ipande iende juu, maana hayo ni malango wendani. Huku tunafunga malango ya usharati, malango ya ulevi, malango ya mabangi, malango yote. Mahali tumesimama hapa, kuna kaoshi ilikuwa vijana wamepotelea hapa, vijana wa motorbike walikunywa pombe katika ikaosha wakapotelea hapa. So siku ya leo tunafunga hayo malango. Haleluya! Nisaidie anointing.
Endelea pastor. Pastor endelea.
Tunataka tufunge malango maovu ambayo kwa mtu huu. Reverend Marion, karibu kwa ajili ya maombi.
Bwana asifiwe. Naitwa Reverend Marion, nashiriki maeneo haya ya Kahawa Wendani. Nashukuru ya kwamba siku ya leo tunasema imeisha, mipango yote ya shetani imesambaratika kwa jina la Yesu. Acheni tuombe na wale wanaweza beba mikono juu kwa Mungu. Amen. Baba wa rehema, katika jina la Yesu twasema ni asanti mchana wa leo. Umekuwa pamoja nasi na umetulinda kwa miaka mingi, ila kumekuwa na maovu, milango ya kuzimu imekuwa ni kwa wingi. Tumesimama hapa kwa nguvu na mamlaka, tukiwa katika ushirika wa waokovu ambao wanakaa katika maeneo ya Kahawa Wendani, wakiwemo pia ni bodaboda riders. Tunasema ya kwamba kazi ya giza imeshindwa na kusambaratika katika jina la Yesu Kristo. Tunainuka kinyume na kila malango na nguvu zote za giza ambazo zimeinuka kusambaratisha na kuweka chini watu wengi. Siku ya leo kwa nguvu na mamlaka ulizonipa, e Mungu wangu, nasema ya kwamba milango yote ambayo imefunguka kwa njia ya kipepo na ndiyo isababisha nafsi za wengi kuangamia na kupotoka, tunasema zimeshindwa, zimesambaratika. Tunang'oa kila madhabahu ya kipepo iliyoinuliwa na ndiyo imeze damu za wengi, ilete maafa kwa wengi. Tunasema imeshindwa, imesambaratika katika jina la Yesu. Tunakataa ulevi, tunakataa kazi yote ya Tunafunga kazi yote ya giza. Ulevi umesambaratika, ukahaba umesambaratika, uabuduaji wa miungu umesambaratika, na kila aina ya mapepo na nguvu za giza zilizoinuka kinyume na watu wetu, zilizoinuka kinyume na vijana wetu, tunasema kutoka siku ya leo mumeshindwa na mumesambaratika. Tunaposonga mbele Bwana, tuamini ya kwamba mkono wako utatutangulia. Ibada ya siku ya leo utakuwa pamoja nasi. Tuamini ya kwamba kutoka siku ya leo kutakuwa na mabadiliko, maana Mungu, kazi unaoanza utakuja kuikamilisha. Zaidi sana tunaitisha wengi katika ufalme wako. Tunakatana na vifo vya mapema. In the name of Jesus Christ, we rebuke and we paralyze every premature death now. In the name of Jesus Christ, tunatangaza ya kwamba hakuna vijana wengine wataangamia katika kazi zao wanazozifanya za biashara. Watasafiri vyema, watafanya shughuli zao wakiwa wamefunikwa na wingu lako ambalo linatenda kazi siku ya leo. Tunaachilia uwepo wako katika maeneo ya Kahawa Wendani, tukisema kila utawala wa giza umeshindwa na kusambaratika. Tunaachilia neema ya Bwana ipatikane katika haya maeneo. Kila mlango ambao ulikuwa umeinuka, tunaamini hauko siku ya leo. Watu wengi watakuona, watu wengi watakuamini, na watu wengi watakusifu na pia watakutumainia. Kwa jina la Yesu twaomba na kushukuru. Amen.